Usiseme kama niambie tarehe 4 Disemba watakuwa wamemaliza, ndio kazi yako. Vinginevyo wewe utakuwa umetuangusha. Sisi tunakulipa wewe usimamie.
Sawa.
Sasa umekuja umesema hapa wamechelewa kwa sababu ya kukata jiwe, kwa sababu ya kufanya nini? Sawa, wamechelewa.
Ndio.
Sasa wameshamaliza kukata jiwe, mna mwezi mmoja mnikabidhi hii kazi, sitaki kusikia kama mimi.
Mheshimiwa Rais, tutafanya hilo, tutatekeleza.
Na kama haitofanyika tarehe 4 hamjakabidhi, wewe bwana nitakuhold responsible. Sababu nyinyi washauri elekezi mmezoea kupewa kazi, mnachukua kazi zinachelewa, alafu nyinyi mnajiweka pembeni kabisa. Hapa tuna kazi ya kufanya sisi mwezi wa Januari.
Ndio.
Tunataka huu mradi. Mimi kwa macho yangu nikitizama hapa hii kazi bado. Kwa mkija kuniambia mimi habari ya kama sitaki kusikia. Mwisho wa mkataba.
Ndio.
Nikitizama hii kazi hapa kuna kazi nyingi sana bado. Kuna landscaping yote hii inatakiwa ifanywe. Kuna hiyo hata zege moja halijapigwa mpaka leo. Mnasema tunaenda tutatizama zege tutaanza sasa hivi. Siridhiki kabisa. Nataka nikwambieni ukweli kabisa. Kamanda upo hapa. Nyinyi ni vikosi, msituangushe. Msituangushe. Kama kulikuwa kuna changamoto zipo, ndio maana yake kwamba nyinyi mshauri elekezi umeifanya hii kazi mpaka tukapata bei, tukaikubali bei, tuko tayari kutoa, tumeshatoa 40%, kazi haijafika 40%. Sasa maana yake wewe hujaisimamia hii kazi, lakini mimi huku nyuma wala sitaki kurudi nyuma, kutoka hapa kwenda mbele, 60% kama utamaliza hii kazi kwa mwezi mmoja, ndio ninachotaka kuja kuona, na lazima ufike.
Yeah.
Hadithi sitaki.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Kuna vifaa au mabwana kama hawana vipo wakodi. Hamna watu, watafutwe watu wa ziada ya nguvu kazi, lakini sisi tunataka kazi, kwa sababu wakati tunakubaliana bei, haya yote yalikuwa put into consideration. Manake hamkupewa bei bila kutizama hapa, mlikuja mkatizama mkasema bei ndio hii, tukasema tunakubali.
Ndio.
Sasa hadithi hatutaki sisi.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Sasa kama miezi mitano mmefanya 38%, mnataka kuniambia 60% iliyobaki mtafanya kwa mwezi mmoja? Hicho ndo nachotaka kuja kuona.
Mheshimiwa Rais, kwa nature ya kazi jinsi ilivyo, kazi zinazokuja sasa kuanzia sasa hazitegemeani. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwingine atakapokuwa anafanya kazi point A, kikosi kingine kinafanya point B, kingine C, D. Kwa mara ya kwanza kazi zilikuwa zinategemeana, kusudi ufanye chochote humu ndani kwa lazima clearing ifanyike kwanza.